Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana mudhnibuna la'asuna mukhti'un wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halimun jawadun karim. Faghfir lana dhunubana wa taqabbal minna tawbatana wa najina minan nari wa adkhilna aljannata birahmatika ya arhamar rahimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama qala ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha, khuluqun nabii sallallahu alayhi wasallam al-Quran wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar ya Rabbi. Najina minan nar, ajirna minan nar salimin ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. 'Allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna, wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. An-nadhru ila al-makhtuba, kuangalia mposwaji, mwenye kuposwa. Sahihi. Tunabudi kuendelea kumshukuru Allah jalla jalal kwa rehema zake na hekima zake, bado anaendelea kutuhuisha sisi madhaifu sana na wengine wenye nguvu na wenye kila kitu, basi anawachukua mbinguni, kama shekhe wetu huyu, mwalimu wetu huyu ambaye ametunga hiki kitabu, ameandika yeye, Sheikh Said bin Nyange Ibn Umar. Huyu Ni mtu wa Kidoti, ameandika hiki kitabu, lakini imebakia kuwa ni athari yake. Yeye mwenyewe ameshatangulia. Kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusikitiki kwa kuondoka kwake, tunasikitika kwa kumkosa. Anayesikitikiwa kwa kuondoka ni yule mtu ambaye tuna wasiwasi naye kuhusiana na jinsi gani atapokelewa na Allah. Huyo ndio tunamsikitikia, lakini yeye hatumsikitikii kwa hilo. Katika hali nyingi sana, hali ya kwanza, amekufa mahali patukufu, pamoja na kwamba kuna watu wengine wanasema si mahali patukufu tena siku hizi, hata ule utukufu ushaondoka. Tumche Allah. Lakini pia amekufa akiwa hana dhambi hata moja, maana amefanya hija, amemaliza hija ndo amekufa. Na mtu yeyote ambaye amefanya hija akimaliza huwa hana dhambi, asema Rasulullah. Tuna yakini na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna kugegesa gegesa, lakini lakini lakini, hatuna lakini. Shasema ndo kashasema, kashasema ndo lishakuwa. Lakini pia amekufa fi sabilillah, Hali zote zinamuonyesha kwamba amekufa shahidi. Lakini jingine anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man mata bilwaba fahuwa shahidi, atakayekufa kwa maradhi ya kutokea ya kuambukiza ni shahidi. Na kilichomtoa roho ni maradhi ya joto yaliyokuwa yametokea. Kwa hiyo athari yake hii sisi tunaendelea kuisoma, mwenzetu ameshatangulia. Sasa kila mmoja akakae na nafsi yake, angalia, haya, mimi nikiondoka athari yangu nini? Sawa, nini naacha ambacho kitaendelea kikifanywa hicho, mimi kule nitakuwa naingiza katika akaunti yangu. Sasa hivi sisi tunasoma na malaika wanamsimamia na kumpongeza. Alhamdulillah kwamba vitabu vimetolewa vingi, vipo katika misikiti tofauti, katika madarisi tofauti vinasomeshwa. Tupo. Falyaghfir Allahu lahu, Allah msamehe madhambi yake pamoja na sisi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al hufratan min hufrani niran. Allahumma la tuharimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu waghfir liwalidina wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Tusiache kuendelea kumwombea dua. Tutakachokivuna hapa sisi wote na yeye anachukua kama tutakachopata sisi. Sawa mashekhe? Na tujue kwamba wamekufa Waislamu wengi, mahujaji wengi wametoka pale na wamefariki, si chini ya mahujaji 900 na kidogo, wamefariki watu wengi sana. Allah awapokee kwa salama na amani. Hajjun mabrur wa dhanbun maghfur wa tijaratin lan tabur.
An-nadhru ila al-makhtuba, kuangalia yule mtu ambaye unategemea kumuoa, mposwaji. Mposaji ataka kumwangalia anayemposa, anayetaka kumposa, ili ampose ataki kumwangalia, amuone, ndiyo akaposa, asije akaposa bila ya kumuona. Labda kwa mtu ambaye yeye anasema kwamba mimi akiwa chongo, akiwa kiziwi, akiwa kiguru, akiwa vyovyote atakavyokuwa, mimi namtaka, basi hana haja ya kumwangalia. Lakini sasa asije akaja akamdhalilisha kwa kasoro atakayoiona baada ya kumwoa, kwa sababu aliridhika vyovyote atakavyokuwa yeye yuko tayari. Tunaelewana? Lakini kwa yule ambaye anahisi mimi hasa kwenye mke napenda kitu kadha, basi hicho atakiwa akione, au atafute mtu, kama itakuwa kukiona ni dhiki, atafute mtu anayeweza kukiona akakitizame, akiangalie. Tunafahamiana? An Jabiri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba ahadukum almar'ata, atakapoposa mmoja wenu kumposa mwanamke, faqadara minha, akawa na uwezo kutokana na mwanamke huyo, an yara, akawa na uwezo mwanamume huyo kwenda kuona, baadha, akaona baadhi ma ya mambo ambayo yaduuhu, yatampelekea yeye huyo mwanamme, yatampelekea ila nikahiha, kumwoa huyu mwanamke, basi akiweza faliyafal, na afanye. Sawa. Kuna vitu kila mmoja ana maradhi yake, au sio? Kila mmoja ana udhaifu wake, kila mmoja ana udhaifu wake. Kuna wengine udhaifu wao nywele, au sio? Anazo nywele, anazo basi. Kuna wengine udhaifu wao macho, au sio? Kuna wengine udhaifu wao pua. Kuna wengine udhaifu wao sura yote kwa ujumla, napendeza ya Kiarabu Arabu au vipi? Kuna wengine udhaifu wao unene. Kuna wengine udhaifu wao wembamba. Kila mmoja na udhaifu wake. Na hapa ndo namjua kwamba mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Atachanganyikiwa sababu tu mwanamke mwembamba, basi kachanganyikiwa. Hapa ndo utakumbuka, utajua kwamba mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Wa khulqal insan dhaifa, ni dhaifu sana. Na mwingine atachanganyikiwa kwa sababu tu ana macho makubwa, na mwingine huchanganyikiwa kwa sababu tu ana nywele, lakini ukiacha hizo nywele hatizamiki huyo mtu lakini ana nywele. Mwingine huchanganyikiwa kwa sauti, sauti tu inaenda inamchanganya yeye mwenyewe hatizamiki, lakini sauti yake inampendeza. Basi akisikia ile sauti yeye anaona watu wote hawana wake, mwenye mke ni yeye tu. Na ili mwanamme kama alivyotakiwa kwamba atakiwa mwanamme afumbe macho, ili yale macho yafumbike, yule mwanamke anatakiwa kukifanyia kazi kile anachojua Kwamba huyu bwana kaja kunioa kwa kufata hiki, kwa hiyo akifanyie kazi hicho. Tunaelewana? Asipokifanyia kazi, basi huyu mwanamme itabidi kitu kile kile akakitafute nje. Ndio inavyokuwa. Hapa imezungumzwa kumwangalia unayetaka kumposa, eh? Lakini ukienda ukimwangalia yeye, hutamwangalia yeye tu, na yeye atakuona. Atakuona na yeye atakutazama. Hasa hawa wa sasa hivi. Jamani, hizi fatwa nyingine hizi amezitoa Mtume, kama hii hadithi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahu Ahmad wa Abu Daud. Tunaelewana eh? Lakini ukizitazama utendaji kazi wake ni mdogo kwa zama zetu kuliko zama zao wao. Tunaelewana eh? Ili kuwepo zama zao wao kama ya zama zetu, lakini hayakuwa makubwa kama yetu. Ni nadra kumkuta mtoto wa kike na yeye eti anamkataa mwanamume, labda kwa sababu hana pesa, labda kwa sababu mfupi, labda kwa sababu ana kadha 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 kadha. Haikuwepo hiyo tena, iliendelea muda mrefu, imeendelea muda mrefu. Hata wazee wetu tu walikuwa nayo hiyo habari. Tena si wa kike tu, wakati mwingine hata wa kiume unaitwa tu fulani, hebu njoo. Aya, kule kuna ami yako kule nakusubiri. Ukifika kuna ami na mjomba na nani na nani wanakusubiri, mambo bwana mkubwa, vaa koti. Unavaa koti, watiwa chumbani, waozeshwa mke, humjui unamuoa nani. Ta ukifika kule ukimwona, kumbe wewe, na wewe kumbe wewe, haya basi. Hizo ndoa zimedumu mpaka tumekuja kuzaliwa sisi. Kusukumana hapa na pale itatokezea. Waliotuzidi kwa umri wengi wao wameoa hivyo. Sasa haya kwa sasa, usije ukalazimisha kwamba mie nikishatazama yeye ndio ishatosha. Na yeye lazima akuone. Tunaelewana? Na unaweza ukasema kwamba baba mtu unatakiwa ujikaze bwana, mwanao hata kama hataki ufanye. Kuna mazingira hakuna kujikaza. Tunafahamiana? Wala kuna mazingira hakuna uzembe. Sio ukamuona mwenzio anapelekeshwa na watoto wake ukamfanya mzembe. Hizi zama zinatofautiana. Tunaelewana eh? Uthaymeen anasema dinu ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam laisa dinuna, dini ya masahaba wa mtume si kama dini yetu. Tofauti mashariki na magharibi, tofauti.
Si shekhe, kwa hivyo hii hadithi sasa hivi ndio fanya kazi zaidi.
Hapa nazungumzia upande wa mwanamke. Umeelewa sijui? Kwa sababu hadithi inamtaka mwanamume ndo akafanya nini? Akamwangalie. Ukitazama kwa dhahiri ya hadithi haionyeshi kwamba na mwanamke naye unafahamia naye, lakini hili sio kwamba lakataa mwanamke asimwangalie, ila kwa wakati ule basi watu walikuwa hawaishi hivyo, wanaishi anaitwa tu mtu, bwana twende nikakuozeshe mwanangu, akifika anaenda kuozeshwa basi. Tunaelewana eh? Mimi ninaye mamangu mdogo ameolewa kwa staili hii. Mimi nakumbuka mdogo sana, tulifukuzwa siku hiyo mbio, tokeni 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 tokeni, tukatoka. Tulipotoka sasa kidogo tunamwona yule mamangu mdogo anapita mbio, mbio. Kuna nini? Ta kidogo tusikia vigelegele, kashaolewa, harusi imetukia wapi? Hana hina, hana piko, hana wanja, hana chochote. Na mpaka leo yupo hapo daraja bovu. Atakaye nikamuonyesha tena, mpaka leo yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo fatwa zinakuwa zinatofautiana kwa mazingira na zama, tunaelewana eh? Na maeneo aliyokuwa nayo watu. Kwa sasa hivi bwana, mtoto wako umshauri wa kike, bibi, mama, Umemwona huyu jamaa haya mvipi? Mimi simtaki, muache. Usijejitia ubaba, utakuja dhalilika. Utakuja dhalilika, si tukio moja wala mawili wala matatu. Pale Changaweni kuna shehe wetu, baba yetu, kenda kaposwa mtoto wa kike, kashakubali, halafu alirudi akamwambia baba yake, baba, simtaki mimi, pamoja na kwamba nilikubali mwanzo, simtaki. Baba mtu akamwambia utaolewa kama mimi baba. Akamwambia haya. Kafanya harusi, kapanga harusi, kapika dhifa, katiwa piko, kafanywaje? Umeelewa eh? Bwana harusi yuko msikitini anaoa, atoka msikitini enda chukua mkewe chumbani, mke hayumo. Sawa. Shekhe wetu sisi, baba yetu pale mkoani Mbugua, enda chumbani, mwanamme hodi, mwanamke hayumo. Jamani, mwanamke yu wapi? Ah, sie ndaona wankuja watu wasema ndio waume washaondoka naye, usijue kwenda naye wapi. Kashapitishwa chake airport saa 11:30 Unguja, saa 2 za usiku ashuka ndege Dar es Salaam. Hao ndampata wapi? Baba we, baba mbabe. Nani aliofanya aliopata aliyeathirika? Ni wewe ndio umeathirika. Hata kama atapata shida, lakini wewe kushafanya nini? Kushaathirika. Ya nini hayo? Ya nini hayo? Tunaelewana sijui? Kwa hiyo lazima tubadilike kutokana na nini? Na mazingira. Mimi wanangu siku zote ninawaambia, musipate shida wala musihangaike. We hata ukiokota buyu lile la dafu lile, buyu la dafu lile, ukishakuja na baba, mehili buyu la dafu ndiyo mume wangu, hapo hapo nakuozesha. Usipate shida wala msijiulize huko manake baba yetu mkali, baba yetu. Mimi kwa hapo sina ukali. Wewe njoo nalo tu.
Watu wataka na wewe.
Ukishafika utakachokutana nacho, we utakuja kuwa mwalimu nzuri wa wenzio. Lakini ukisema sikuozeshi huyo, wakataa wajukuu wa mlango wa mbele, utawapata wa mlango wa nyuma. Tunafahamiana mashekhe? Mimi nina ndugu yangu kaenda kuposa mke, mke anamtaka mwanamume, wazee wamekataa. Mtoto wa kike anamwambia ndugu yangu, njoo unitie mimba. Wewe unajua hilo? Mwanao afanye, wewe unajua? Utajua hilo? Amwambia mtoto wa kike njoo unitie mimba. Ndugu yangu akamwambia sisi kwetu hilo ni aibu, siwezi kuja kufanyika vitu. Wazee wako wamekataa, sisi tutatafuta upande mwingine. Kidogo ule mtoto at least Allah alimlinda na hilo. Anamwambia mtoto wa kike, mtoto mdogo wa miaka 18 19, amwambia balehe, njoo nifanye hivi. Kwa hiyo usije ukajitia ubabe bwana. Usije ukajitia ubabe. Kubali matokeo. Unaelewana eh? Hujaanza wewe wala si aibu hiyo.
Si aibu, sijui jana juzi tukwenda kuposa nani baba mtu kifunga mlango 500,000. Mwanawe akamwambia
Moja.
100,000 si mdogo, lakini si sasa wao sisi wanaume tukaona aibu tukashika 200,000. Tukaona aibu tukatoa, lakini mwanamume anambia hii isije zidi 100,000 tu.
Moja. Kwa hiyo tuwe makini jamani. Wewe baba waweza ukatikisa wakati mwingine kibiriti eh? Ukiona kimejaa tulia. Ukilazimisha zitapukutika zote. Tunaelewana? Idha khataba ahadukum almar'ata, asema atakapoposa mmoja wenu kutaka kumposa mwanamke, ai idha arada ahadukum khitbatan, atakapotaka mmoja wenu kuposa almar'ata, kumposa mwanamke, faqadara minha, akawa na uwezo kutokana na mwanamke huyo huyo mwanamme, Akawa na uwezo kutokana na mwanamke huyo, ai min tilka almar'ati, kwa mwanamke huyo almakhtuba, anayekusudia kumposa, uwezo akawa nao, an yara ba'dha, sawa kuona baadhi maudhui ya sehemu za kiwiliwili cha huyo mwanamke, maeneo ambayo yad'uhu, yatampelekea yeye huyo mwanamme, sawa, ai yahsinuhu, yatampendezesha, wayuhabibuhu, na yatamfanya huyo mwanamke, huyo mwanamme ampende huyo mwanamke, wayardhihi, na yatamridhisha hayo maeneo akiyaona, ila nikahiha, yatampendezesha yeye ipelekee kuweza kumuoa huyo mwanamke, ail mar'atu, kumuoa huyo mwanamke, basi ikiwezekana faliyafal, na afanye dhalika, jambo hilo, liannahu la ba'sa bihi, kwa sababu halina ubaya kufanya hivyo. Tunafahamiana eh? Ndo sheria, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema ayuha rijalu, enyi wanaume, mina sunna, katika taratibu ya maisha wanavyotakiwa watu kuishi, wanatakiwa watu kuishi kwa upande wa jambo la ndoa. Idha arada an yakhtiba mraata, mtu anapotaka kumposa mwanamke, an yandhuraha, tunaelewana eh? Aende akamuangalie, inistataa, kama itawezekana kumwangalia. Na anaposema inistataa inategemea na mazingira. Wakati mwingine watu wengine wanaposana, mmoja yuko Canada, mmoja yuko Dubai, sawa, mmoja yuko wapi, mmoja yuko wapi, tayari eh? Ila pia hili nalo lilikuwa kwa zama hizo, kwa zama zetu rais, zama zetu sisi, unamwita hapa, au sio? Anakuja. Wenzetu wasema kamera ni haramu eh? Tufanye mazoezi ya kusoma soma kidogo kidogo, tutaelewa, au sio? Na wasema sanamu, ukimwona mtu kwenye kamera wa nini jamani? Lakini tunajua sanamu si ni nini sanamu. Eti mashekh, tunajua nini sanamu? Yaani sasa hivi eti hapa kama ingekuwa Sheikh Salum ana vifaa vya kuirusha live hiyo darasa, si ndio? Watu wakaiona huko Dubai, Uingereza, wapi, mimi sanamu wakiniona kwenye simu, ila hapa ni mtu Na siku moja nimemsikia sheikh mmoja akisema tena masanamu haya ni mabaya sana, manake anasema bora yale masanamu ya zamani. Maana hata kama hujasoma basi utacheka tu. We hujui chochote basi utacheka kwa kweli. Tufanyeni mtala wa kusoma zaidi tutaelewa. Tunafahamiana eh? Unamwita hapa anakuja, unamwangalia kile ambacho unaweza kumwangalia, usichoweza kumwangalia utamwangalia kwa utaratibu mwingine, unamuona. Kwa hiyo hili la uwezo wa kumuona hili halipo. Labda uwezo wa kumuona sasa kwa kule kwetu sie Pemba, kwa kule kwetu sie Pemba waweza ukamuona mwanamke siku baadhi, na huko ni baadhi ya maeneo, naelewana eh? Kwa kwetu nilikozaliwa mie hayako Sijui kwa huyu rafiki yangu aya shakwisha zamani sana.
Yashakwisha.
Yale ya mtoto wa kike kukimbia mwanamme hamna, shakwisha yale tunayamaliza sie hamna. Hamna. Ziko baadhi ya sehemu yapo, wamuona siku moja, baada ya siku hiyo humuoni tena, au sio?
Labda ukienda wewe na habari.
Tena wana machale wale, kila akikaa anakaa na wasiwasi, kila akikaa anakaa na wasiwasi, ajitokea huyo, na hakai pahali peupe, umuoni, na kanga yake ya shingo humuoni. Sasa kadri yenyewe inawezekana ikawa hii, hasa kwa zama hizi.
Tunafahamiana eh? Kwa hiyo ikiwezekana basi atafanya hivyo. Walau bighairi idhniha, hata kama atamuangalia si kwa idhini yake huyo mwanamke, si lazima atoe idhini, kwa sababu wakati mwingine ndo mambo yenyewe ndo kama hivyo ya kukimbiana kimbiana, sawa eh? Waridhaha, na ridhaa yake si lazima. Wala yajuzu nadhruha, na haijuzu kumwangalia huyo mwanamke illa alwajha, isipokuwa uso, walkaffaini, sawa eh? Na viganja viwili vya mikono fakat, bas. Bima dhahaba bihi alaktharuna, kwa msimamo ambao maulamaa wengi wamekwenda nao, basi aangalie uso na viganja vya mikono. Lakini wako maulamaa waliojuzisha kuangalia kila kitu, wapo. Tunafahamiana? Wapo waliojuzisha kuangalia. Hawa waliosema kwamba angalia viganja vya mikono na uso, wakasema kwamba kwa sababu uso na viganja vya mikono vinatoa tafsiri ya kiwiliwili kizima, sawa eh? Lakini hili ni kwa wale wanaojua kwamba kwa uso alionao huyu, basi pahali fulani yuko hivi, pahali fulani yuko hivi, pahali fulani yuko hivi, pahali fulani yuko hivi. Sawa, tunaelewana sijui. Bibi yetu Bivanga marehemu alikuwa anajua sana mambo hayo. Akitaka mposa mtu ampeleka tu, amtizama, anakuuliza wewe wapenda kitu gani? Mimi napenda fulani. Hana. Wewe unapenda mimi napenda kitu fulani, anacho huyo. Akimtazama uso tu. Wanajua walikuwa wazee zamani tafsiri ya kiwiliwili kwa kupitia uso. Hata sasa hivi wanajua baadhi ya watu kumsoma mtu kwa kutumia uso. Uso una elimu nyingi sana kwa mwanadamu. Watu wengine wanajua, wengine hawajui. Uso unatoa tafsiri mpaka ya maisha ya mwanadamu. Unatoa tafsiri huu uso huu unatoa tafsiri mpaka ya maisha ya mwanadamu, maisha yake yakoje. Tunaelewana eh? Uso kuona baadhi ya watu unawapa tafsiri mpaka kuweza kujua huyu yupo katika dunia hii, lakini si mtu tena wa duniani. Uso unatoa tafsiri. Tunaelewana eh? Mwalimu wangu Aliani akikutizama tu anakwambia kashakufa huyu, bado kuzikwa tu. Akikutizama uso tu, una elimu kubwa huu. Sisi tusiojua ndo hatujui. Kwa sisi tusiojua, mtu ukimkuta mwenye elimu ya kumsoma mtu waweza ukasema mchawi, mshirikina, au sio eh? Uso unatoa elimu kubwa sana. Kama jina, jina linatoa elimu kubwa sana la mtu, kama uso. Tunafahamiana mashekhe? Kwa hiyo waliosema kwamba aangalie, waliokuwa wengi maulama wamekubali kwamba aangalie uso na viganja vya mikono. Wakala Daudi Adh-Dhawahiri akasema yajudhu an-nadhar ila jami'i al-badani. Huyu ni dhahiria jamani eh? Kwa hiyo fatwa zake ni dhahiri dhahiri, tunaelewana sijui eh? Na ni dhehebu hili lipo jamani. Hili ni dhehebu na lipo na wafuasi wapo hata hapa kwetu Zanzibar wapo wafuasi wa huyu shekhe, naelewana eh? Ehe. Kwa hiyo yeye anakwenda dhahiri dhahiri. Mtume kasema ukitaka posa ukamtazame kila sehemu, ukamtazame. Hana mambo sijui majazi, sijui kiasi, sijui nani, hamna. Ndo alivyo huyu. Tuelewana eh? Haya mambo hayajaanza leo jamani. Yapo zamani muda mrefu kweli kweli. Yeye anasema ukamwangalia kiwiliwili chote, si kuna vitu unavitaka, sasa utavionaje? Na Mtume kasema akaangalie kile kitakachopelekea yeye kumpenda. Sasa angalia uso, uko uso haukupendezi, lakini kuna chengine cha kupendeza je? Ukamtazame. Ndio pale niliposema kuna vitu vingine hata kibinadamu huwezi kwenda ukasema kwamba nataka kumuona sehemu fulani huyu.
Kitu hicho kitakuwa hakiingii kwenye akili za wanadamu na sheria pia haitakukuruhusu. Sasa lakini wako watu wanaweza kufanya nini? Kumuona. Si wako wanawake wenziwe. Chukua dada yako mwambie kamwangalie kitu fulani anacho. Atakuja kukujibu anacho, hana, basi utakimbia. Tunafahamiana? Wakala al-Auza'i, na Imamu Auza'i akasema yandhuru ila mawdhi'i lahmi, amuangalie sehemu ya nyama nyama. Tayibu, sijekuwa hampo, niko peke yangu. Sehemu za nyama nyama mnazijua eh? Jamani, mara nyingi mimi huwa nasema kwamba sisi tunawachukulia mashehe zetu waliopita zamani, tunawapandisha daraja kubwa mpaka tunasababisha kuwafanya kama mitume, kwamba sisi leo tusiseme chochote isipokuwa tuwasikilize wao. Hii si taratibu. Hawa ni watu, unaelewana? Hawa ni watu, na ukiwasoma utawaona kwamba mtu ana kauli moja, mbili, tatu, nne, kwa sababu ni mtu. Leo katika darasa yetu ya usul fiqh kule na vijana tulikuwa tunasoma sheria inaruhusu kauli ya sahaba kuwa moja kwa moja ni hoja. Sheria inaruhusu. Tulikuwa tukisoma kule, tumepita vile kile kitabu, wao wenyewe wanasema kwamba sasa basi watu hawa hawayaoni. Watu wanayaona. Tatizo letu tuna utashi wa kidini na kinafsi, ndicho tulichokuwa nacho, kitatudhuru sana. Tuchukue vitu ambavyo vya kisheria, sheria inakubaliana navyo, visivyokubaliwa na sheria tunafanyaje? Tunaviacha. Huu ndo msimamo wa Uislamu. Kwa tunaposoma vitabu tuwe makini. Wa dhahiru al-ahadithi alwarida, na dhahiri ya hadithi inavyoonekana, na ndio maana Daudi Dhahiri akasema hayo, ala nadhari ila almakhtuba, kumwangalia mwanamke, yadullu, yaonyesha ala jawazi nadhari ilaiha, yaonyesha kujuzu kumwangalia mwanamke huyo, sawaan kana dhalika biidhniha, sawa tu kama itakuwa amekubali huyo mwanamke amla au hajakubali, umwangalie. Madhali tu unataka kumposa, usijekuwa kiolaola, sawa eh? Ndio mtazama huyo, sijamo yule bado hakipo kinachompendeza. Uenda kwengine hakipo kinachompendeza. Uenda kwengine, wewe kazi yako kuwachungulia, hakipo kilichokupendeza, au sio? Wala yajuzu an-nadhari ila an yakuna maaha dhi mahrami, na haifai kumwangalia isipokuwa wakati unataka kumwangalia awepo maharim, baba naliwana au kaka. Maharim si mama eh? Mama si maharim. Maharim ni baba au kaka. Kwa ufupi, maharim awe mwanamme. Tunafahamiana? Awe ni mwanamme, asije kuwa mwanamke mwenziwe. Wanawake hawa, wanawake kwa wanawake, aweza pewa pipi tu yule mlinzi yule, aweza akapewa pipi tu akaondoka, pengineza kwa mama mtu hivyo. Mwanamke sio maharim, sawa? Mwanamke sio maharim, tunaelewana eh? Kwa hiyo kwa ufupi, kilichotakiwa kumwangalia wewe kwanza umuone, na naamini ukimuona basi utamuona uso, utamuona viganja vya mikono, na kupitia viungo viwili hivi utamsoma mambo mengi kwenye kiwiliwili chake. Lakini pia physical body appearance, vile atakavyotokea utamuona pia, kwa sababu atakavyokuja haji kwamba amejiandaa kuna kitu fulani, maana haambiwi wewe bwana mkubwa ndo unatonywa, bwana huyo ajaye kuleta maji ndo huyo. Sasa tena wewe mijicho yako utakodoa, au sio?
Kuanzia kichwani mpaka miguuni. Na hii yaonyesha dalili hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda yule mama kumwambia Rasulullah, inni ahabu nafsi lak, mimi natoa nafsi yangu zawadi kwako, in ahbabtani fazawijni, ukinipenda nioe. Yule mama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume fanadhara ilaiha min a'laha ila asfaliha, Mtume alimwangalia kutoka juu mpaka chini. Maana yake nini? Anatafuta nini? Ana nguo lakini, si ndio eh? Pamoja na kuwa na nguo, lakini kwa kuwa kuna body physical appearance, basi ataona, hataona ngozi, lakini ataona ile physical appearance. Akamtazama kuanzia kichwani mpaka miguuni. Thumma tataa ra'sahu yaminan wa shimala, kisha akatikisa kichwa chake kulia na kushoto. Nini maana yake? Sikutaki, cha kunivutia huna. Hata yeye alikuwa anakataa eh? Mtume kakataa mke na kaacha mke kutokana na sababu za msingi. Akasema faqama Sahlun, Sahali akasema ya Rasulullah, in lam takun alaiha haja, kama wewe humtaki, fazawijniha, mimi nataka niozeshe mimi. Mwanamke baada ya kuambiwa na Mtume mimi sitaki, akasema Sahlun, mwanamke hakusema mimi simtaki huyu. Ndio maana pale nikasema kwamba hadithi hii ukiichukua zama zile na zama hizi utakuta kuna nini? Kuna tofauti. Mtume akamwambia Sahali, sawa, lakini wewe hautachukua bure kama mimi, itabidi utafute nini? Mahari. Akamwambia mahari sina, tamia sina mimi mahari. Akamwambia Sahali, kaombe basi hata kwa familia yako. Katoka kazunguka kwa familia yake, mtu mwenyewe kaja wakuja tu pale hana. Karudi amesema Rasulullah, mimi sina. Kaambia basi kaokote japo pete bovu bovu la chuma uko jani, wala ukhata min hadidi, japo pete pete tu la chuma kata ufute uje umpe. Jamani, mnasikia mahari hayo? Sasa ikiwa yeye mwenyewe hana, familia haina, huyu afaa kupewa mke kwa zama zetu sie? Unakuja kuuliza, ha baba utampa nini huyu mwenetu? Waulizwa hilo hivyo eh? Akaenda asema ya Rasulullah, mimi bwana sina mahari, nishakosa. Labda kama atataka hii shuka yangu, hazi izari, shuka yangu hii. Sasa wewe una shuka moja. Hiyo shuka yenyewe ana moja. Tena shuka yenyewe ajifunga hapa, huku hakuna kitu. Akaambiwa haya, tukishachukua hiyo shuka yako moja, tukimpa huyu, wewe utatoka vipi kwenda kutafuta riziki sasa? Akainamia chini. Akainamia chini, akakaa kitako kimya, ndo kashakosa mke. Wakakaa, mwanamke yupo. Rasulullah akamuuliza Sali, wewe umehifadhi Qur'an? Akamwambia Qur'ani tena? Ah, Qur'ani ninayo. Haya, niambie umehifadhi nini? Akamwambia Suratul Bakara. Wewe umehifadhi Suratul Bakara? Waijua? Hata aya 30 za Suratul Bakara wazijua? Sahali kaihifadhi Suratul Bakara juzu 3 karibu, zote anazo kichwani. Na unatakiwa sana kuisoma Suratul Bakara mwenyewe, sio kusomewa eh? Jamani, msende mkihangaika. Soma mwenyewe. Sema soma sana Suratul Bakara, anasema Rasulullah, kwa sababu Suratul Bakara mashetani hawaiwezi, wachawi hawaiwezi, mahasidi hawaiwezi. Piga Suratul Bakara mwenyewe, anza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiona kushachoka funika, utakuja kumaliza baadaye. Soma mwenyewe. Tunaelewana eh? Akaambia naijua Bakara, haya nyingine na ile ifuatayo baada ya Bakara, na nyingine na ile nyingine. Akaambia basi zatosha. Akaambia sasa basi, kwa kuwa unazijua hizo, nataka huyu ukamuhifadhishe aya 20 kwenye sura hizi, azihifadhi azijue, ndo mahari yake. Akamwambia hilo dogo sana, nishapata mke. Akaondoka naye. Mtume akamwambia idhhab, toka nenda na mkeo, lakad malaktuka ha, nishakuozesha. Hajasema nishamuoa, nitakuozesha, nishamuoa. Ndo nini nishamuoa?
Maulama wameandika jamani kwenye vitabu ijabu na kabuli. Tunaelewana? Ijabu na kabuli zimeandikwa kwenye vitabu, ila hatuijui ijabu ni ipi wala kabuli ni ipi. Tena hapo useme haya, sema nishamuoa. Nishamuoa. Nishamuoa ndo nini? Haya, nikikwambia nishakuozesha halafu hujasema nishamuoa, vipi, mkeo si mkeo? Sema nishamuoa, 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 nishamuoa Asma, au sio? Binti Suleiman bin Juma, kwa mahari yake, au sio?
Kwa hivyo najuzu kwamba nishakuozesha huyu mwanamke.
Rasulullah anamwambia Sahali, idhahabu, toka, nenda zako, lakad malaktuka, hanshakuozesha. Hatujamsikia akisema nishamuoa. Iko riwaya wapi Sahali alisema nishamuoa? Riwaya nyingine inasema alimwambia laqad zawajtuka ha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha kwa kile ulichokuwa nacho katika Quran, nenda kamsomesha. Akachukua mzigo huyo, hajasema nishamuoa nani binti, hata jina hatumjui yule mwanamke, katajwa tu pale, kaja mwanamke basi. Nadhani cha akasema nimempenda, nataka kumuoa, tayari kabuli. Tunaelewana? Siku ukija ukioa kwangu ndo utakuja jua kabuli ni nini. Si mwanangu mie, sisikilizi mtu mimi, mimi nasikiliza sheria. Njoo upose kwangu utakuja jua kabuli ni nini. Na kwangu mtu akija akuposa haji na shekhe. Tunaelewana eh? Hakuna kitabu hata kimoja cha fikihi kilichosema mwanamme atoke na shehe kwa pani enda fanya nini? Enda oa. Mimi nakuozesha bure na cheti nakupa bure.
Mashaallah.
Nani yuko tayari? Hauna lolote. Hana lolote, hana lolote. Hana. Unaelewa na sijui? Sasa ukija ukioa ndo utakuja jua kuoa ni nini kwangu mie.
Mwamba
Alimradi tu mwanangu akutake.
hapo sawa sawa. Hapo ndo pa
Bas, usije ukasema kwamba akashindwa na mwanawe hakuniozesha.
akishakutaka
Ehe. Wewe fanya mistari yako mpaka akutake. Akishakutaka njoo. Kesi yako ishaisha. Mimi wala sichukui muda. Wewe sina uchumba wa miezi 6 5. Mimi uchumba wangu mwezi huu mmoja. Naelewa naye? Lakini ukishamuona humuoni tena na hamkutani tena. Usije ukaanza kupita pita.
yakula
Subiri uoe. Hii ndo kabuli jamani. Tunaelewa naye? Mwanamume haoi, mwanamume haozeshwa. Haoa basi kama hujaozeshwa haoa. Sema nishamoa tukuone, ndio utakuwa ndoa tayari. Unaozeshwa, uozeshwe. Basi hiyo ndo taratibu jamani eh? Na haifai kwamba umejua fulani amekwenda mahali fulani, amekwenda kupeleka posa, halafu na wewe ukafanya nini? Ukaenda ukapeleka posa. Ndoa yako itakuwa na mushkil. Sawa, mwache mpaka ashindwe, alafu ndo utaenda wewe. Tahrimu tahajuri bil muslim, uharamu wa kumtenga na kumhama Muislamu. Sawa, kitu ambacho sisi leo hichi ni kitu cha kawaida. Usimsalimie huyo. Haya, kwa nini? Avaa kanzu ina kishada. Kesi yake, kosa lake ni hilo. Ukipeleka mkono mtu apige hivi. Haya jamani, kosa langu nini? Hufai kumsalimia ukampa mkono. Nini kosa langu? Kanzu yako ina kishada. Haya, kwa kuwa kanzu yangu ina kishada, si Muislamu tena. Kanzu yako iwe kama yangu eh? Uko si unaona mimi?
isiwe kama hii hapa.
Hiyo haifai. Si unaona mimi najitahidi siku hizi unajua.
Na kliki nimemwambia jamaa yangu anipe kwanza nitembelee, wakiniona nayo ile watajua tayari. Mpaka kuna mtu mmoja kenda kumwambia mtu, mbia siku hizi shehe wenu naona tushamteka. Haya, kwa nini? Ana kliki. Ana kliki. Nasema basi safi. Na mimi nimo sasa. Na mimi sasa nimo. Si itabidi nitafute ya kwangu haswa.
So kwenda kupiganisha
Unapomtenga Muislamu, maana yake ni kwamba ushamtoa katika nini? Katika Uislamu. Sasa una jibu la kwenda kumjibu Allah, huyu alikuwa si Muislamu? Ujibu. Hakuna dalili yoyote ya kumtenga Muislamu hata akiwa vipi. Hakuna. Hatengwe Muislamu. Muislamu alivyo vyovyote vile anafikishiwa ujumbe kwa kumfata na kumwendea. Sasa ukishamtenga eti sababu labda pengine asoma hitima, maana ndio hivyo watu wa bid'a bwana, watu wa bid'a, soma hitima bwana, unawatenga. Kafa baba yako pengine, kafa mama yako pengine, kafa mkeo, wanaokutana pale ni wazee wako, si ndio? Wote ni wazee wako, watakuja pale. Wewe ndio umefiliwa, wanakuja pale. Umeweza kuzuia, sawa. Umeshindwa kuzuia, basi haijakuwa sababu ya kukimbia wewe. Siku moja nilimkuta shekhe mmoja alifiliwa na sijui ilikuwa ni baba yake au mama yake. Nikakutana naye, nikaenda nikawa naenda kumpa pole, lakini nikakutana naye njiani. Akanambia, usingenikuta saizi. Haya, kwa nini? Nishakimbia huko na mibidaa yao. Yako kuyasoma hitima, pumbavu moja kwa moja. Nikasema sijui nimwambie huyu hata nielewa, nikamwacha tu. Kwa hiyo ina maana wale watu wa motoni, si ndio? Ndio manake hawana Uislamu. Unawachukuliaje? Hukumu yao uliyowapa ni ipi? Je, haitakiwi tena wewe kuwalingania hawa? Usharuhusiwa wewe uachane nao, usiwalinganie tena. Tunaelewana? Na watenga. Allah amwambia Mtume, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye familia yako ya karibu. Takribani 90% walikuwa ni makafiri, tena makafiri wanaompiga vita. Alipoambiwa maneno haya, alisimama juu ya mlima akawaita wote, akamwambia na kuonyeni. Allah akamwambia nikuonyeni na kuonyeni. Wakamwambia toka hapa na upumbavu, usitutanie sisi. Akina Abu Jahali wakamwapiza. Bora iwe hivyo. Tunafahamiana? Wala hawa watu si wagumu. Tatizo letu sisi tu hatujakuwa na adabu ya kupeleka sunna mbele, hatuna. Tunaelewana eh? Hili si tusi jamani, nasema hatutukana, nasema hatuna adabu, au sio? Kila mtu ana pahali hana adabu, kila mtu, na kila mtu ana pahali ni mjinga. Tunaelewana sijui? Kila mtu. Sisi inawezekana tunajitahidi kwenye maeneo mengi tuna adabu, lakini kuipeleka sunna, adabu hiyo tumekosa, hatuna. Tunaelewana? Sunna ina hikma zake kuipeleka. Tusivuruge, tusilazimishe, tusiwe wakali. Allah anamwambia Mtume, lau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, usingepata mtu, usingepata mtu. Hawa watu hawana tabu, hata ukitumia akili tu wallahi. Sisi tatizo letu tuna lazima tuambie bwana, hili ni bid'a haram, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Hawa ukiwaambia kullu, ukisema tu kullu bid'ati dalala, hawakuelewi tena.
Tunaelewana? Usiwafanye wakaikata haki. Khatibu nasa bihasbi uqulihim. Ali bin Abi Talib anasema zungumza na watu kwa mujibu wa akili zao. Ukihisi kwamba hawa nikiwapeleka kwenye eneo hili hawatanielewa, usiwapeleke. Watu waliokuwa hawana elimu siku zote ni watoto wadogo waliokuwa hawana akili. Mtanisamehe, sawa? Kwa hiyo unawasomesha, lakini unakwenda nao taratibu, hutakiwi kuwapandisha, watakupiga mawe. Halafu uje useme kumpata suna, kumbe huna adabu kuntiwa. Tunaelewana eh? Tunasema mpata sunna mie nipigwa pale, kumbe adabu huna, umetiwa adabu. Asielewa ni babaye na mame, aliwa ni wapita njia. Tunaelewana sijui? Asema zungumza nao kwa mujibu wa akili zao. Akili zao hazijafika huko, nenda nao taratibu. Mimi kuna kipindi alikufa dadangu, alipokwisha kufa tukazika, tukakaa kwenye jamvi, tukapanga matanga, hitima, sijui na nini, tukapanga. Lakini watu wapanga hukuwa nitazama machoni. Sasa mimi sisemi kitu. Haya, vipi hitima vipi? Tutafanya hitima, tutafanya hitima. Haya haya, kiasi gani? Tutatoa biskuti. Haya, mmoja akaniuliza utakuja? Nikamwambia ndio, nitakuja. Sasa kwa nini nisije? Huyu mimi ni dada yangu, watakao kuja wote ni familia yangu, na watenga vipi? Nakuja. Wakasema tunataka tuone atakuja kweli huyu. Nani kaenda kweli? Najua mie ndo shehe lao, au sio eh? Si kila familia wana shehe lao, na mie kwetu jishehe mie, au sio? Watu wengi wanaona mie bonge la jishehe. Na siku nyingine wanaona kwenye TV, kwenye simu, tumekuona kwenye simu. Kumbe jishehe kubwa kweli kweli. Watu wakishakuona kwenye simu tu wanajua jishehe kubwa kweli kweli. Kumbe Insan Mwatibu hapa. Tunafahamiana eh? Baada ya kumaliza hitima ile, mimi ndo nikahitimisha. Mimi najua kuhitimisha jamani eh? Tena najua kweli kweli. Nikahitimisha. Watu sema hitimisha. Tukahitimisha. Tulipomaliza kuhitimisha, nikamwambia ndo hapa hapa. Sasa zamu yenu sasa. Kutesa mkwa zamu, sasa zamu yangu. Nikasimama. Mimi nikawaambia kwamba jamani hitima tushasoma hii. Tunamuomba Allah ampe maiti wetu. Tunaelewana eh? Allah si ana khiari yake na naye anajua taratibu zake. Lakini sisi wengi leo tumeshikwa na kusoma hitima hii. Hitima hii ni ndogo, kuna hitima nyingine kubwa zaidi. Tukisoma hitima hiyo tutasababisha maiti wetu apate thawabu mpaka siku ya Kiyama. Hebu niwaulize jamani, hitima ya kusoma maiti akapata thawabu pale pale na hitima ya kusoma maiti akapata thawabu mpaka siku ya Kiyama, bora ni ipi? Nyie mnajibuje?
Mpaka kiama.
Unafikiri utajibu apate siku moja? Utajibu kweli hapo? Uwe na akili basi ya kuwatega. Hitima nzuri mpaka siku ya Kiyama. Nikamwambia tayari nyie mmekwisha, mjadala ushaisha, mimi sina kazi. Basi tukija akifa tena jamaa yetu tutakuja soma hitima hiyo. Moja, kwani hitima gani hiyo? Kaambia nilijua utaniuliza. Najua utaniuliza tu. Hapa siondoki, lazima utaniuliza. Tunajua. Nikawafahamisha sasa hitima nzuri. Hitima nzuri, maiti yetu tutapata thawabu kila siku mpaka siku ya Kiyama. Tutafute hata mifuko ya saruji, kuna madrasa pale inajengwa, tukapeleke saruji yetu, tutafute fundi wetu na matofali yetu yajengwe pale. Hii hitima hii nzuri sana hii. Sasa huwa unaona hitima kweli? Hapo ni hitima hiyo eh? Sasa sisi unaona nikisema hitima nitakuwa kufanya bidaa. We una akili kweli? Hii ni elimu gani? Wewe hiyo ni hitima? Wao wanakubali kwamba hiyo ni nini? Haya, hao watu unaonaje wewe? Hitima nzuri, hitima nzuri, hitima nzuri. Tumekaa mwezi mmoja tu akafa mama yake yule dadangu. Hatukusoma. Bora vipi kwenda na kutokwenda? Hatukusoma ile.
Tulisoma hitima ile nyingine,
Mlipanga mkanunua mkenda
kesi ikaisha. Hatukusoma ile hitima ile nyingine, hatukusoma. Tulisoma ile hitima nzuri zaidi ya kupata thawabu mpaka siku ya Kiyama. Sema hitima, sisi maisha, au sio? Ndio utaratibu. Sunna tuipeleke vizuri, tuwachukulie watu udhaifu wao waliokuwa nao, tusipambane sana, tutapata shida, haitakwenda na Allah atakwenda kutuambia kwamba hatukufikisha ujumbe. Tunaelewa na sijui? Nafikiri hatuache hapo, tutakuja kuondokea hiyo topic yetu, kumuhama Muislamu. Sawa eh? Uharamu wa kumuhama Muislamu. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akasema
Alafu watu wameweka wafunika basi kesi imekwisha.
wakafunika. Kila watu na taratibu zao katika kuzika, sawa eh? Kila watu na taratibu zao katika kuzika na ardhi yao,
Kachimbwa hivyo.
sawa eh? Na ardhi yao na lile eneo lilivyo, na ndio maana nikasema hizi fatwa zina tofautiana kwa mujibu wa zama, mazingira, sawa. Kwa hiyo kila watu na taratibu zao. Annasu ala shurutihim, amesema Rasulullah, watu hawajakatazwa kujiwekea taratibu, ma lam yuhallilu harama wala yuharimu halala. Kinachotakiwa kwenye mazishi ni yule mtu akae pale, tunaelewana eh? Na ile mimi naona nimeipenda zaidi, mbora zaidi ile, tunaelewana ehe. Maana lile changa nalo kidogo ni mtihani, umwekea ubao alafu bia changa la kichwa Lakini ile pale bwana, kama aliyotiwa kwenye karo tu juu kafanyikwa mfuniko, kesi imekwisha. Mchanga watu wanakuja kufunika huku na majani juu juu, basi ndio inaikwa kile kishushumbi. Kumbe vile vishushumbi tunavyoviona sisi huku ndani ya likomaiti hakuna mchanga hata kidogo, wala hakuna ubao. Kwa hiyo inategemea na ardhi ilivyo. Kuna ardhi nyingine na ile sio ardhi ile waliozikwa, ile ni majengo yamejengwa kwenye ardhi, kama mmepeleleza nafahamia naye, imejengwa ile ardhi yenyewe imejengwa kama matofali fulani hivi, kwa sababu ardhi ni vumbi kubwa, sawa. Ukilazimisha kuzika kwa vile unavyotaka wewe haitawezekana. Na ndio wengine wanatoboa, hii si ndio ardhi hii, wanatoboa hapa, hawatoboi hapa. Sisi tunatoboa hapa chini tukamtia hapa, wengine wanatoboa hapa. Wakishatoboa hapa, halafu wanamtia huko kama kwenye draw vile, kisha wanaweka matofali huko juu, wanafukia.
Kama mkate boflo.
Ehe, kama mkate wa boflo, asema rafiki yangu hapa. Kwa hiyo hivi ni kutokana na mazingira ya watu na nchi zenyewe zilivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ndio utaratibu. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salim, walhamdulillahi rabbil.